Sasa nimeona alichokuandikia Mbosso, unaweza ukanisomea hapo?
Hapa
Alichokuandikia hapo.
Ngoja, simu yangu haina chaji vizuri.
Ah, mi naweza nikasoma lakini Nimeiona, naweza nikayasoma hapa.
Nimeposti by the way. Sawa.
Okay, Ucho, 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 where is Ucho?
Hata Instagram nimeposti.
Ndo nakuangalia sasa Insta.
Nimeswipe hapo.
Ameandika hivi. Ni kama mshikaji wangu, ili neno sio zuri kwenda hewani. Mshikaji wangu, usiache kupromote goma lako. Ni kali sana na suni litakujibu, usiache. Pushi mpaka mwisho mzee wangu, ni kali sana. Hii ni message ya Mbosso. Wa una ushikaji na Mbosso?
Mbosso sina ushikaji naye, sina ukaribu naye. Ila tuna yani Familia.
Ilitoka from nowhere.
That mimi ninapomuonaga Mbosso popote, namuonyesha tu mapenzi kwangu.
Ni salamu tu zile.
Salamu, kwa sababu unajua nilikuwa nashinda sana kwa Diamond.
Kwa ashakuona sana WCB.
Sana. Yaani mimi nishaenda sana kwa Diamond pale kwake na Lava Lava sana nilikuwa naenda. Ananiona, na hiki sio kitu cha kwanza Mbosso kunionyeshea mapenzi kwangu. Naweza nikasema yeye anaweza akasahau, ila hii nadhani kwangu ni ya pili.
Nimeona wakati umeiposti hii umeomba msamaha kwanza kwa Mbosso.
Of course.
Kwamba samahani ndugu yangu, nimeonyesha message yako public, lakini ni kutokana na moyo wangu ambavyo umejaa furaha.
Yeah, kabisa. Yeah, unajua messages na watu wanatuma messages, wasanii wakubwa nini. Sometimes sijataka nimeongea vile ili nisiwakatishe tamaa kuwatafuta Yes.
watu wengine. Kwamba zitavujishwa, zitavujishwa.
Mtu wasanii bwana wanapotafuta nafasi, anaweza akatumia message yako ya kumpa nguvu akaitumia ili impeleke sehemu fulani. Umeelewa? That's why nimewahi kumwambia kwamba sijadhamiria kwa ubaya. Nimeposti kuonyesha kwamba kuna watu kama wewe ambayo watu wanakusikiliza, wanakupenda, wanakukubali, lakini pia na wewe kuna watu wanasikiliza na wanakubali, wana appreciate.
Na appreciate.
Umeelewa? Na